Na Bernard Morrison. Mnaongeza naye mkataba na mipango yake mpaka sasa mna mazungumzo nayo yoyote?
Na pale pale alikuwa anapambana mara TP Mazembe, mara sijui klabu ya sijui Morocco na nyingine ya Misri walikuwa wanamhitaji sana. So mwezi wa kwanza mjumbe mmoja ameenda kule, tumemaliza shughuli, tulikaa kimya. Morrison ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Ha, mambo ni mazuri ukijumlisha usajili kwa ujumla. Simba tunategemea kusajili wachezaji wengi wenye quality. Fuatilia. Ni kama Simba ikitaka kufanya usajili fulani, wengine wanaangalia ile scouting ya Simba. Aziz, pressure ni kubwa kwa sababu mchezaji anapofanya vizuri mahitaji yake yanapanda, na watu walikuwa wanatoa links. Kwa mfano saizi naona kuna mchezaji wa Horoya sijui na anatajwa sana kwenye mitandao, au Manzoki sijui wa Vipers. Mchezaji ambao tulimhitaji ambao tumemkosa ni Victor.
Morrison ni mchezaji halali wa Simba na hivi karibuni ameomba kupatiwa release letter, na sisi kama klabu tukamjibu wazi kwamba kama umepata klabu nyingine basi iambie klabu yako mpya iombe release letter, na sisi tutakupa barua yako ya kukuachia huru kwa sababu ni haki yako. Na yeye akasisitiza apewe yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo bado tukawa hatujakubaliana hapo. Kwa hiyo kama klabu ambayo ameipata itakuja na kuomba hiyo barua, hakuna shaka ni haki ya mchezaji, tutampa kwa ajili ya maslahi yake huko mbeleni. Lakini hivi sasa yeye pekee ndo alikuja kuomba na sisi tumemjibu namna hiyo, klabu ije tuwape barua hiyo wakafanya naye kazi kama wanamhitaji.
Kwani uzito uko wapi nyinyi mkimpa yeye hiyo barua na yeye akapambana na maisha yake?
Kwanza anapaswa kufahamu mpaka hivi sasa bado ni mchezaji wetu, mkataba haujaisha. Ikitokea sisi tukimpa release letter, maana yake ni kwamba sisi tumevunja mkataba. Baadaye inaweza kageuka na akadai fidia kwamba tulivunja mkataba. Mkataba ni kitu cha kuheshimu sana, hata ukibaki siku moja. Kwa hiyo tunachomwambia ni kwamba yeye bado ana mkataba na sisi, na yeye kama anaomba release letter, maana yake anavunja mkataba na Simba Sports Club. Kuvunja mkataba na Simba lazima kuna procedure za kufuata za kuvunja mkataba. Kwa hiyo ni swala dogo sana ambalo ndani yake limejaa sheria ndogo ambayo mtu akifuata kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo release letter tukiitoa sisi kumpa yeye, maana yake ni kwamba sisi tumevunja mkataba na mchezaji. Yeye akiiomba kwetu, maana yake amevunja mkataba. Kwa hiyo afuate procedure za kuvunja mkataba ili maisha yaendelee, wala hakuna shida wala hakuna ugomvi kwenye hili. Na sisi kipaumbele chetu ni maslahi ya mchezaji, na maslahi ya mchezaji ni kucheza mpira wa miguu.
Kwani Super Ben anamaliza mkataba wake na Simba lini? Yaani lini atakuwa huru kwamba huyu si mali tena ya Simba?
Katikati ya mwezi wa 8 anakuwa yuko huru kabisa, ameshamalizana kila kitu na Simba Songa.
Na mnaendelea kumlipa stahiki zake anazostahili?
Pasina shaka anaendelea kulipa kila ambacho anastahili. Mshahara wa mwezi uliopita alipata, na mshahara wa mwezi huu vile vile atapata. Kwa hiyo kwa maana nasema bado ni mchezaji wetu halali, hivyo kama kuna chochote anapaswa kupata procedure za kupata haki yake. Kama sisi tunatimiza wajibu wetu wa kumlipa na kila kitu, ndivyo vivyo hivyo naye pia anapaswa kufuata katika kudai stahiki zake, ikiwemo ile ya release letter.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that